Bunge la Seneti limekubaliana na kupitisha kwa pamoja mfumo utakaotumika kugawa shilingi bilioni 316 kwa serikali za kaunti. Kwa msingi wa mfumo huo mpya, sasa hakuna kaunti itakayopoteza pesa ilizotengewa mwaka uliopita. Aidha, maseneta wamejadili na kupitisha mswada wa ugavi wa mapato kwa kaunti kwa kauli moja. Vincent Oduor ana maelezo zaidi.
Lands, eh? Senator Wambua, we want to deal with this
Baada ya mivutano na migogoro ya wiki kadhaa, maseneta wote 41 waliokuwa bungeni leo walipitisha mfumo huo mpya wa kugawa shilingi bilioni 316 kwa serikali za kaunti.
share lands.
That the protracted process that we took has been able to bring on the table of our counties an additional 53.5 billion. So it has not been in vain, Mr. Speaker. It has borne fruit.
Kulingana na mfumo huo, katika bajeti ya mwaka wa fedha wa 2020-2021, hakuna kaunti ambayo itatengewa pesa chini ya kiwango cha mwaka uliopita. Hii inamaanisha kuwa hakuna kaunti itakayopoteza pesa, kinyume na mfumo uliozua utata ambao ulikuwa ukipigiwa upatu na serikali. Aidha, mfumo huu mpya umeongeza fedha zitakazokuwa zikigawiwa serikali za kaunti hadi takriban shilingi bilioni 370 kutoka mwakani hadi mwaka wa kifedha wa mwaka 2024-2025.
Equitable share for 2020-2021, the county allocation will be equal to the allocation ratio, which is 2019-2020, plus 0 by the formula, meaning each county shall get exactly what they got. B, equitable share for 2021-2022 to 2024-2025 of 370 billion.
Baada ya kupitisha mfumo huo mpya, maseneta walijadili pia mswada wa ugavi wa mapato kwa kaunti na kuupitisha kwa kauli moja.
Abstentions 0. Nays 0. Ayes 41. The ayes have it.
Hatua hii ya seneti sasa itawezesha serikali za kaunti kupata fedha za kufadhili operesheni zao baada ya baraza la magavana kuamua kusitisha utoaji wa baadhi ya huduma kwa madai ya kutokuwepo kwa pesa. Aidha, kupitishwa kwa mfumo huo mpya kumesitisha uhasama uliokuwepo kati ya magavana na maseneta na kati ya bunge la seneti na serikali kuu. Vincent Oduor, NTV.